Stick.
Mwezi Novemba mwaka jana, Mzee Benjamin Mkapa alitoa kitabu juu ya maisha yake, na katika aya ya mwisho ya dibaji aliandika kuwa anatumai kuwa kitabu hicho kitatoa mchango katika historia ya Tanzania na kuwatia moyo na kuwapa maarifa viongozi wa kesho wa bara la Afrika. Miezi 8 toka atoe kitabu hicho, Mzee Mkapa ameaga dunia leo hii jijini Dar es Salaam na kuacha kitabu hicho kama kumbukumbu yake itakayoishi milele. Historia ya maisha yake toka alipozaliwa mwaka 1938 na kukua katika familia ya kimaskini katika kijiji cha Lupaso mkoa wa Mtwara na mpaka kuwa rais ni simulizi ya kutia moyo. Mkapa ameeleza namna ambavyo ilimlazimu kutembea kwa umbali mrefu miguu peku kutafuta elimu katika shule za wamishonari. Baada ya kumaliza darasa la 10 sawa na kidato cha pili kwa mfumo wa sasa, Mkapa alitaka kuwa askari, na alipoulizwa na mwalimu wake wa kizungu kuhusu kuendelea na elimu mpaka darasa la 12 na kisha chuo kikuu, Mkapa anakiri kwenye kitabu chake kuwa hakujua kama kulikuwa kuna mwendelezo huo wa masomo. Sasa baada ya kufaulu vizuri darasa la 12, Mkapa alienda chuo kikuu cha Uganda ambapo mwaka 1962 alihitimu shahada ya Kiingereza na baada ya hapo alienda Marekani kusomea diplomasia. Alifanya kazi mbalimbali ndani na nje ya Tanzania, akianza na ajira kama afisa wa Wizara ya Mambo ya Nje na baadaye kuwa mwandishi wa habari wa magazeti ya chama na serikali pamoja na kuwa mwandishi wa aliyekuwa Rais Julius Kambarage Nyerere. Pia alihudumu katika nafasi ya balozi wa Tanzania nchini Nigeria, Canada na Marekani. Pia alikuwa waziri wa mambo ya nje katika vipindi viwili tofauti katika utawala wa Nyerere pamoja na baadaye rais wa pili wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi. Mkapa aliingia madarakani mwaka 1995 baada ya uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi, ikiwa ni baada ya kuhudumu serikalini kwa miongo mitatu. Katika kitabu chake Mkapa anaeleza kuwa alimfuata aliyekuwa rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baba wa taifa hilo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kumfahamisha juu ya azma yake ya kugombea urais na sababu zake pia. Baada ya kumsikiliza kwa makini, Mwalimu alimjibu kuwa nitakuwa mwazi kwako, sikutegemea kuwa ungetaka kuwania urais. Wazo kama hilo alikuniingia kabisa, ila kitu pekee ninachokuahidi ni kuwa sitakuzibia njia, sitakupinga. Mkapa alishinda uchaguzi ndani ya chama akipata ushindani mkali kabisa kutoka kwa Jakaya Kikwete ambaye alikuja kumrithi madarakani mwaka 2005, na Mkapa alishinda uchaguzi mkuu kwa asilimia 61.8 ya kura, huku kinara wa upinzani katika uchaguzi huo akiwa ni Agustino Mrema ambaye alipata asilimia 27.7 ya kura. Baada ya kushika hatamu, akatekeleza mageuzi ya sheria za kiuchumi kwa kubana matumizi, kunyanyua sekta binafsi, kuvutia uwekezaji wa nje na ubinafsishaji wa mashirika ya umma. Matokeo yake akawa ni kuungwa mkono na Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani IMF na kujenga msingi madhubuti wa ukuaji wa uchumi wa Tanzania kwa miaka iliyofuata hata baada ya kutoka madarakani. Sera yake ya ubinafsishaji hata hivyo imekosolewa kwa kiasi kikubwa sana, na hata yeye mwenyewe alishawahi kukiri katika uhai wake kuwa japo nia ilikuwa ni njema na mafanikio kupatikana, lakini sera hiyo ilikuwa na mapungufu pia. Lakini pia Mzee Mkapa ameeleza tukio la Januari mwaka 2001 la kuuawa waandamanaji 22 na polisi kisiwani Pemba waliokuwa wakipinga matokeo ya uchaguzi wa Zanzibar wa mwaka 2000 lilimtikisa vilivyo. Alikiri kwenye kitabu chake kuwa tukio hilo litaendelea kuwa doa jeusi katika utawala wake. Mkapa ameandika kuwa anajuta kutokea kwa mauaji hayo, japo alidai kuwa suala hilo lilichukuliwa vibaya na nchi pamoja na vyombo vya habari vya Magharibi. Baada ya kuondoka madarakani mwaka 2005, Mzee Mkapa aliendelea na utumishi kwa nchi yake na jamii ya kimataifa. Uchaguzi wa urais nchini Kenya mwaka 2007 ulifuatiwa na ghasia kubwa ambazo zilitisha ustawi wa taifa hilo. Mzee Mkapa alikuwa ni mmoja wa viongozi kutoka barani Afrika ambao waliwahi kuchukua jitihada za kuweka pamoja mahasimu wa kisiasa Raila Odinga na Mwai Kibaki katika meza ya mazungumzo. Japo kazi hiyo usuluhishi ilikuwa ni ngumu, lakini mwishowe ikazaa makubaliano na kuundwa kwa serikali mseto na hatimaye kurejesha utulivu nchini humo. Mkapa pia amehudumu kama msuluhishi katika mgogoro wa kisiasa Burundi pamoja na harakati za uhuru za Sudani Kusini. Sasa hii hapa ni T-News. Point ya msingi ni kukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Mimi ni Mudu Lada, tukutane tena next time.